Vipi?
Poa.
Umekaa nje mwenyewe?
Ah, nimeamua, si unajua tena ndani ni joto, nimeamua kukaa nje nipunge upepo.
Kweli? Sasa mimi niko ndani mara moja.
Sawa, lakini baby na mazungumzo na wewe.
Kwa tuongee sasa hivi hapa.
Kuna swali nataka nikuulize.
Uliza tu.
Hivi mume wangu utaendelea kuficha siri mpaka lini?
Siri gani unazungumzia?
Kwa hiyo unajifanya hujui, si ndio? Na kuuliza tena kwa mara ya pili, utaendelea kunificha siri mpaka lini?
Unajua unanichanganya.
Si siri yako ya ujenzi.
Ah, iko siku utaelewa kila kitu.
Mimi sio mtoto mdogo kabisa na sio punguani. Ndio, hata kama kusoma sijui, hata picha sioni. Hivi nataka nikuulize swali. Hivi kazini kwako umeajiri wafanyikazi wangapi?
Wafanyakazi ni wale wale na sijabadilisha.
Glory nani wako?
Glory?
Yaani cha kushangaza ni huyu mwanaume ni maraya. Unatembea na wanawake wengi mpaka wengine unasahau majina. Hivi kweli una akili timamu wewe?
Nadhani muda wa kufahamu hayo mambo hujafika bado.
Sinaambia ipo siku nitafahamu. Mimi habari hizo sizitaki kabisa, nataka kujua Glory ni nani wako. Kama ni mke mwenza niambie nijue. Sasa nisikilize kwa makini mume wangu. Kuanzia leo humu ndani kila mtu afanye mambo yake. Hata chumbani. Wewe utakuwa unalala chumbani, mimi nalala sebuleni. Na sitaki usumbufu.
Ndio umeamua kuchukua maamuzi kama hayo?
Umesikia? Na kingine nataka nikupe tu taarifa. Kile kimada chako kimekuja leo kukuulizia pale getini. Kinaonekana kina shida sana na wewe. Hivyo unaweza kumtafuta uweze kutatua shida zake. Unaweza kushenyeta yeye. Hata aibu uone.
Da. Yamechuma.
Kuna mahakama ya mapenzi ningeenda kushtaki.
Nadhani huu mwaka wa shetani.
Penda tena misiwezi, yamenipiga risasi.
Ngoja tuone itakuwaje.
Oh, ona, oh, oh, ona.
Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu. Halo.
Habari yako mrembo?
Sina shida ya salamu yako, nahitaji ni pesa zangu tu.
Fatuma, punguza jazba kwa sababu nimekuja na jambo kubwa sana ambalo huwezi ukaamini macho yako. Punguza jazba kiufupi, yani usiwe na hasira hata kidogo. Halo?
Taarifa gani?
Yaani kuna mpango ambao nimekuja nao na kuanzia sasa nilikuwa natamani tuweze kuonana ili kusudi tujue tunafanyaje kuhusiana na huo mpango.
Mpango gani?
Wewe usijali, wewe ukija hapa utaufahamu vizuri, ila tu cha msingi natamani kuna sehemu nitakupa location uweze kuja wewe peke yako, usije na mtu yoyote zaidi ya wewe peke yako. Na pia nitakupatia location na muda wa kuja kwenye eneo hilo ambalo nitakalo kukutajia hapo.
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Umeni-
Hebu subiri bwana. Unajua mimi kabisa mimi sikuelewi yani. Hebu niambie ukweli. Aviola yuko wapi?
Kibula, Kwambie mara ngapi ndugu yangu? Nilikwambia nilivyokuwa naye hospitali, nilitoka nikimwacha akiendelea kuchukua vipimo, nikaenda kumtafutia maji. Baada ya kurudi simuoni.
Wewe unachekesha sana. Mimi siwezi kukuelewa. Yaani haiwezekani hapa mmetoka wote. Afu ufike hospitali eti useme tukapotea, mimi sijui alipoelekea. Yaani siwezi kukuelewa Chuma.
Ina maana Kibula mimi uniamini?
Chuma, siwezi kukuamini. Ninachotaka kusikia kwako ni kitu kimoja. Eiza alipo au kitu gani umemfanya mpaka apotee tu pasipojulikana.
Okay. Mimi naomba niwe mwazi kwako. Ila na sharti moja tu.
Sharti gani?
Naomba hichi nitakachokuambia kiwe siri baina ya mimi na wewe mpaka pale tutakapompata Aviola.
Nakusikiliza.
Bwana Kibula, baada ya Aviola kupokea vipimo vyake vilionyesha kuwa ameathirika na virusi vya ukimwi.
Unasema nini Chuma? Nini Chuma? Hivi Chuma unajisikia unachokiongea?
Na sababu ya Aviola kuathirika ni mimi hapa. Ila Kibula, kuugua ukimwi sio mwisho wa maisha.
Chuma, sikiliza kwa makini. Umesikia? Unijui sikujui. Nilikuwa nakuheshimu sana. Umeona? Ila kwa hili nakuhakikishia, Aviola akikutwa na jambo lolote utalipia.
Kibula, najua nimekukosea sana. Hata mimi nafsi yangu inanisuta. Ila naomba nikwambie kitu kimoja. Kuugua ugonjwa wa ukimwi sio mwisho wa maisha yetu. Hata mimi nimeishi na ukimwi kwa muda mrefu sana. Lakini nimekuwa nikitoa.
Usiongee hivyo Chuma. Hivi ushawahi kufikiria ni maumivu gani hapo utakuwa umemsababishia mtoto watu? Eh? Chuma, nisikilize. Endapo Aviola atakutwa na jambo lolote baya, likimtokea jambo lolote baya, na kuhakikishia utalipia kwa hili.
Samahani, mbona umeleta huku mafichoni?
Kwa hiyo ina maana wewe una wasiwasi. Maeneo yote mimi nishakwisha kuyaangalia yote haya. Yaani mpaka huko kote unakoona huko, yaani kote kuko salama. Mimi huu mtaa naufahamu vizuri kabisa na ndio maana nikasema tukutane maeneo haya hapa.
Vipi kuhusu pesa zangu?
Mimi kuhusiana na pesa nishasema kwamba haina neno. Eh? Wewe usio na wasiwasi.
Mimi sija hapa kusikiza ngonjera zako na maneno yako. Mimi ninachotaka ni pesa zangu tu.
Mimi nafahamu taarifa zako zote kwamba zile pesa milioni 25 uliyokuwa umenipa, kiufupi ulikuwa umeenda kufanyeje? Umeenda kudanga kwa huyo tajiri. Hizo zote mimi nazifahamu. Au unataka kila kitu niweke hadharani ili kusudi mwisho wa siku mambo yako yaweze kuharibika?
Hapana, usiweke hadharani.
Endapo kama unataka nisimwambie mtu wa aina yoyote, ufate masharti na taratibu nitakazokuambia sasa hivi.
Sharti lipi hilo?
Basi mimi nataka mimi nawe tumalizane hapa hapa. Yaani hapa tulipo hapa tumalizane. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa kinachofuata hapa, mimi nakuomba uvue nguo tumalizane hapa hapa ili kusudi niweze kukutunzia siri yako.
Hapana.
Hebu nani?
Hapana.
Vua haraka.
Hapana.
Hongera sana kijana. Kwa majina naitwa Afande Gerard kutoka kituo cha hapo kati. Nipo hapo kwa kibali cha kukukamata kwa kesi ya utapeli. Hivyo basi upo chini ya ulinzi kuanzia sasa. Ningeomba ushirikiano wako na tuongoze kituoni bila usumbufu wowote. Tumeelewana? Tumeelewana? Haya, tuondoke.
Ndio huyo.
Sitaki uvurugu. Tii sheria bila shuruti.
Afande bwana, nisamehe.
Wewe.
Ndio huyo anazumia huyo.
Haya, tuondoke.
Bwana afande.
Halo? Nini? Hivi jamani, kwa nini jamani, jamani, mtoto ameniacha huyu jamani. Tamwambiaje baba yake mimi? Nitamwambiaje huyu mtoto jamani? Mwenyewe mimi kwa nini ameniacha hivi jamani huyu mtoto?
Hakika majuto ni mjukuu na huja baada ya hasara. Najuta kuwa chanzo cha matatizo kwa Viola, kwani mimi ndo nilimshawishi kujikita kwenye ukahaba kwa sababu ya tamaa zangu tu za pesa. Oh, Viola, uko wapi kipenzi changu? Naomba radhi kwa yote nilokusababishia.
Hey, hello. Kibola. Hem, njoo kwa hapa kwa Viola hapa mara moja.
Chuma. Hiki nini? Chuma. Hiki Avi. Avi. Chuma, hiki nini wakuuliza?
Kibula. Haya ndo maamuzi aliamua kuchukua.
Chuma. Mbona umeshasababisha matatizo? Hili ni janga Chuma. Ah. Aviola. Avi. Ah. Chuma.
Kibula. Tupo kwenye wakati mgumu. Unatakiwa usimame kama mwanaume.
Chuma. Nakuhakikishia tena, kwa hili utalipia. Hakika nakwambia Chuma, kwa hili utalipia.
Habari yako Mr. Chuma?
Safi tu.
Kwa majina naitwa Afande Gerard. Nimetoka kituo cha kati hapo. Nipo hapo kwa kibali cha kukukamata kwa kesi ya mauaji. Hivyo basi, kuanzia sasa upo chini ya ulinzi.
Mauaji? Mauaji gani mume wangu kafanya?
We mama wewe, tuache tufanye kazi yetu. Mr. Chuma, tunakuomba kituoni.
Mimi nataka nijue, mimi ni kama
Mr. Chuma, naomba tushirikiane kuondoka.
Jamani mume wangu.
Fatuma, sasa ndio unajua nini ile eneo ni geni kwako. Kwa hiyo naona ile eneo ile hapa ndio nafanyia mazoezi ya muziki wangu. Jana nilikuwa najisikia vibaya sana. Nikaenda hospitalini kupima nini malaria labda ninao labda nini, nikuta sina. Nilitoa tena hela ya kutoa nini ya kwenda kupima UTI. UTI sina. Nikaenda nini nikatoa tena hela nikaenda kupima ukimwi, nikakutana na nini na ukimwi.
Ukimwi?
Ndio. Sasa mimi sijawahi kutoka na mtu yoyote, mimi nimetoka na wewe tu.
Mbona kuna watu wanaishi kwa matumaini tu? Mbona watu wapo wanaishi tu na virusi vya ukimwi, mbona wanaishi vizuri tu?
Unaishi kwa matumaini kivipi?
Ndio tutaishi kwa matumaini. Mbona watu wanaishi?
Hapana, leo lazima yani wewe mimi wa kunipa ukimwi sio?
Hapana, usikate tamaa. Mbona kuna watu wanaishi
Ah, wewe. Umeua. Wangu si unifanyaje? Maskini sitakuja kumkamata. Nilikuwa nategemea atazitumiza ndoto zangu, lakini ameniingiza shimoni. Ni bora nijiue.
Tamaa siku zote hutupelekea kufanya maamuzi hatarishi kwa maisha yetu na kwa watu waliotuzunguka. Maisha bila afya bora ni sawa na kulala kwenye chumba chenye mbu wengi na kitanda kisicho na neti wala shuka la kujifunika. Hata kama utalala hautoweza kupata usingizi ulio bora na wa amani kama ukilala kwenye chumba ambacho hakina mbu na chenye kitanda chenye mashuka mazuri na neti iliyo bora. Ugonjwa wa ukimwi si mwisho wa maisha, bali ni moja ya changamoto za maisha. Hivyo tusiogope kwenda kupima na kutumia dawa za kuimarisha afya zetu. Asante.